Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu, na wasalimu kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Ni furaha yangu kusema na wewe neno la Mungu. Msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, tushirikishane neno la Bwana siku hii ya leo, nikisoma katika kitabu cha Joshua sura ya 10 mstari wa kwanza hadi wa 6, ambao nitaongelea kugeuzwa na kuwa mtu mwingine. Basi hapo Adoni-Sedeki mfalme wa Yerusalemu aliposikia jinsi Joshua alivyoshika mji wa Ai na kuharibu kabisa, kama alivyomfanyia mji wa Yeriko na mfalme wake, akaufanya vivyo Ai na mfalme wake, na jinsi wenyeji waliokaa Gibeoni walivyofanya amani na Israeli, na ya kwamba walikuwa kati yao. Ndipo wakaacha mno, kwa sababu Gibeoni ulikuwa ni mji mkubwa kama ilivyokuwa mji ya kifalme mojawapo, tena kwa sababu ulikuwa ni mji mkubwa kupita Ai, tena watu wake wote walikuwa ni mashujaa. Basi kwa hiyo Adoni-Sedeki mfalme wa Yerusalemu akatuma ujumbe kwa Hohamu mfalme wa Horebu, na kwa Piramu mfalme wa Yarmuthi, na kwa Yafia mfalme wa Lakishi, na kwa Debiri mfalme wa Egloni, akiwaambia, haya, kweni mje kwangu mnisaidie tuupige Gibeoni, kwa sababu umefanya mapatano ya amani pamoja na Yoshua na wana wa Israeli. Ndipo hao wafalme wakatano wa Waamori, mfalme wa Yerusalemu, mfalme wa Hebroni, mfalme wa Yarmuthi, mfalme wa Lakishi na mfalme wa Egloni wakakutana pamoja. Kisha wakakwea wao na jeshi zao zote na kupanga malago yao kinyume cha Gibeoni. Ndipo watu wa Gibeoni wakatuma wajumbe kwenda kwa Yoshua huko Gilgali Maragoni, wakamwambia, usiulegeze mkono wako hata utakapoacha sisi watumishi wako, uje kwetu kwa upesi utuokoe na kutusaidia, kwa sababu wafalme wote wa Waamori wakaao katika nchi ya vilima wamekutana pamoja juu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka niseme na wewe juu ya namna ambavyo Mungu anaweza kugeuza mambo. Tunasoma habari za Yoshua, yeye kama mtumishi wa Mungu aliyerithi nafasi ya Musa kuwaongoza wana wa Israeli. Katika safari ile ilikuwa ni ngumu. Unapoendelea kusoma namna ambavyo Mungu alikuwa akiendelea kuonyesha wepesi katika kila mahali walipofika pakawa magumu. Na kwa sababu hiyo pia kuna mataifa mbalimbali yaliyosikia, mataifa mbalimbali yaliyojua namna Joshua alivyoweza kupigana kwa maelekezo ya Mungu. Utakumbuka Ai unapigwa kwa kelele, kwa shangwe, kwa namna ambazo Mungu alikuwa ameziandaa, na hii ilitokana na utii wa Joshua na watu wake. Ndio maana Jeriko ilianguka. Lakini baada ya hapo tunajua story ya Ai, na tunajua ya kwamba walipokuwa wakienda pale wako wafalme majirani, lakini wako watu hawa tunaowasema leo ambao wao walifanya agano, walienda kwa Joshua kwa lugha moja ya kutaka wasaidiwe. Walijifanya ni watu ambao wametoka mbali sana, lakini ukweli hawakuwa wametoka mbali. Lakini baada ya Joshua kwamba amewaapia kwamba watakuwa watu wao, basi jirani zao waligundua, na walipogundua waliamua kuwapiga, waliamua kuwaangamiza, waliamua kuwapoteza. Wakajiunga wafalme watano kama nilivyokusomea. Lakini wafalme hao watano walipojiandaa, wale watu ambao walikuwa tayari wameapiwa na Joshua Au na Israel walikuwa hawana namna, na njia moja walioifanya waliona ni kwenda kumwambia Joshua. Wakatuma ujumbe kwa Joshua, wakaeleza namna ambavyo wafalme wale wamejiandaa, namna ambavyo watu wote wale watano wamejiandaa kwa ajili ya Gibeoni. Wagibeoni wakabaki wamenyongea, hawakuelewa ni kitu gani kinaweza kutokea. Maana aidha inawezekana waliwafahamu wale wafalme watano na nguvu zao na ushujaa wao, lakini nataka nikuambie, anaposimama Mungu jambo linabadilika. Anapokuwepo Mungu, wewe unaweza kuwa mtu mwingine. Namna wanavyokutazama unaweza kuwa tofauti, lakini jambo la msingi ni kumtegemea Mungu. Ukiendelea kusoma pale unaweza kuona ya kwamba ni majira ambayo Mungu alionekana kwa hawa watu. Na kwa nini alionekana? Kwa sababu waliona hakuna mahali kwa kukimbilia ila ni kumwambia Joshua. Hakuna mahali kwa kwenda ila ni kumweleza Joshua. Joshua ukisoma tafsiri yake ni Mwokozi. Jina hili Joshua ni Mwokozi. Alisimama hapa kuwakilisha jina lake. Alisimama hapa kuweza kutenda kazi ya Mungu. Lakini leo sikuambii kubadilishwa kuwa mtu mwingine kama Wagibeoni. Ninakuambia kubadilishwa kuwa mtu mwingine ukimwamini Yesu. Inaweza ukawa una maadui wamekuzunguka kama wafalme hao watano. Hawa wenzetu wa Gibeoni, tegemeo lao lilikuwa kwa Joshua. Tegemeo lao lilikuwa wamwangalie Joshua. Wakamweleza Joshua, usikawie kuja huku, uje utusaidie, tuko chini ya hatari, wafalme wameungana, wako kwa ajili ya kutuangamiza, lakini sasa tunaomba utusaidie. Lakini mtu wa Mungu, siku hii ya leo napenda nikuambia kwamba sisi hatuendi tena kwa Joshua, sisi hatuendi kwa Joshua. Hata adui wakiungana, tunaweza kubadilika tukawa watu wengine kama tutamwamini Yesu, kama tutapeleka mahitaji yetu kwa Yesu, tutapeleka vilio vyetu kwa Yesu, tutapeleka shida zetu kwa Yesu, tutapeleka shauku zetu kwa Yesu. Wenzetu hao waliona mtu wa kuwasaidia ni Joshua, na walipoona Joshua ndiye msaada wao, walimwambia asikawie. Na sisi Biblia inatuambia maeneo mbalimbali ya kwamba tumwite Bwana, na tunapomwita Bwana yeye hutusikiliza, yeye hufanya, yeye hutubadilisha, yeye hutufanya watu wengine. Unapoendelea kusoma maandiko hayo, unaweza kukuta kwamba ndipo mahali ambapo Joshua yeye alienda kuwasaidia hawa watu, alienda kupigana vita kwa ajili yao, na unaweza ukasoma ajabu nyingi zilizotendeka. Ndivyo ambavyo na sisi leo kama tutamtegemea Yesu, anaweza kutubadilisha tukawa watu wengine. Ndugu yangu naye nisikiliza, ndugu yangu naye nitazama, unaweza kuwa mtu mwingine. Nikuulize, matumaini yako umeyaweka wapi? Matumaini yako umeyaweka kwa nani? Wagibeoni waliweka tumaini lao kwa Yoshua. Hawakuanza hata kupambana, hawakuanza kupigana wenyewe, waliweka tumaini lao kwa Joshua kwamba Joshua atafanya jambo. Wewe umeweka tumaini lako wapi? Wewe umeweka tumaini lako wapi, mtu wa Mungu? Unapaswa uliweke tumaini lako kwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Liweke tumaini lako kwa Yesu Kristo anayeweza kukubadilisha, anayeweza kukufanya mtu mwingine. Usiangalie mateso ulio nayo, usiangalie adui waliokuzunguka, usiangalie wingi wa adui zako, angalia Yesu anayeweza kukuondoa katika hao maadui. Mwangalie Yesu anayeweza akakubadilisha, akakutoa kwenye hilo eneo la hao maadui, akakufanya kuwa mtu mwingine, akakufanya mtu wa tofauti, akakufanya mtu ambaye wewe huwezi tena kuwa chini ya utumwa. Wagibeoni walimtegemea Yoshua na hawakuwa chini ya utumwa. Sisi tukimtegemea Yesu hatuko chini ya utumwa. Shetani hawezi kukushinda, anaweza kukuandalia maadui, anaweza kukuandalia magonjwa, ukawa katika hali ya mateso, ukavunjika moyo, ukakata tamaa, ukashindwa ni mahali gani uende. Lakini nikushauri mtu wa Mungu siku ya leo, mahali kwa kwenda ni kwa Mungu aliye hai, mahali kwa kwenda ni kwa Yesu Kristo, mahali kwa kwenda ni kwa Bwana wa mabwana, mahali kwa kwenda ni kwa Yesu awezaye yote. Mtu wa Mungu, siku hii ya leo ningependa niombe na wewe, ningependa Nikuombee mtu wa Mungu, wewe uliye katika mapito, wewe uliye katika majaribu, wewe unayeona adui amekuzingira, huna kwa kwenda, siku hii ya leo peleka hitaji lako kwa Yesu. Saa hii unaposikia, unapoitazama sauti, mahubiri haya, unapotazama video hii, hebu ungana nami, peleka hitaji lako kwa Yesu. Yesu anaweza, Yesu ana nguvu, Yesu ni Bwana kwa mahitaji yako, kwa shida yako. Nikuombe, funika macho yako mahali pale ulipo kwa imani yako, nami niweze kuomba. Funika macho kwa imani. Yesu aliponya watu hata kwa umbali, aligusa watu hata kwa umbali. Funika macho yako niombe na wewe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya msikilizaji wangu. Ninakushukuru kwa sababu msikilizaji huyu amekutazama kwamba Yesu unaweza, amekutegemea kwamba Yesu unaweza, kwa mapito yote aliyonayo, kwa mambo yote anayopitia, kwa shida zote anazopitia, ninazifungua kwa jina la Yesu, ninafungua kwa damu ya mwana wa Mungu aliye hai. Maana Yesu wewe ni tegemeo letu, na utaenda kumgusa, utaenda kumponya. Mponye mama huyu, ponye baba huyu, ponye kijana huyu, ponye msichana huyu. Mpe kila moja sawa na hitaji lake, mfungue kila moja sawa na hitaji lake, katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Inawezekana mtu wa Mungu ukapenda kuwasiliana nami, ukapenda niombe pamoja na wewe, unapenda niweze kuendelea kushirikiana na wewe kwa maombi, unaweza ukatuma aidha ujumbe au ukapiga simu kwa kutumia namba zifuatazo: 0784 65 64 75, 0784 65 64 75, au unaweza kutumia 0767 65 64 75. Mungu akubariki. Mungu akubariki sana. Ukituma ujumbe, ukituma SMS, ukipiga, nitakusikiliza. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Asante sana kunisikiliza. Amen.